Mtazamaji, ubaguzi wa rangi ni jambo ambalo wengi hulinasibisha na mataifa ya Ughaibuni. Uhalisia huu hata hivyo unaonekana kusambaa kwa haraka hasa kutoka kwa raia wa kigeni wanaozuru nchi za Afrika.
Hapa nchini matukio ya kibaguzi yameanza kuonekana kutoka kwa wafanyabiashara kutoka China, jambo linalowakera sana Wakenya.
Everyone, every Kenyan, even Anna, I can, this is all the Kenyans, like a monkey.
Ni video ambayo ilizua mjadala katika mitandao ya kijamii. Mwanamume huyu raia wa China ni mkurugenzi katika kampuni ya Sonlink ambayo inafanya biashara ya kuuza pikipiki hapa nchini. Maneno yake hata hivyo yamewakata maini Wakenya wengi.
Even Uhuru Kenyatta, all of them.
It's like a monkey.
Yeah, sure.
The president of this country.
Yeah, sure.
Kiburi chake kimemtia matatani na sasa hatakikani tena humu nchini. Inadaiwa hii imekuwa tabia yake iliyowafanya wengi kuacha kazi Sonlink.
I don't like here, like a monkey people. I don't like talk with them. Smell is bad, and poor, and foolish, and black. Who like them? Why not the right people, like the American?
Doing business with them is very hard, and all they do is just harass our people. Sometimes they even slap them, and it's not good.
Swala hii limeibua hisia mseto huku baadhi ya Wakenya wakiitaka serikali kuchuja biashara za raia wa kigeni na kazi zinazoweza kufanywa na Wakenya zisipewe raia wa kigeni.
Our Kenyans, they cannot work there. No matter how qualified you are, you cannot get a work permit. And these Chinese are coming here, they have no qualification, they can't even speak English.
Ingawa ofisi yao imefungwa kwa sasa, kulingana na wasimamizi hapa katika eneo hili la biashara la Cape Business Park, ni muda tu na wageni hao watarejea, kwani biashara hii ni ya manufaa kwao. Charity Mwangi, NTV.